Hivyo waambiwe hii grupu ya kina Joho uache kutuma hao wabunge 33 eti munaenda Malindi munajificha, munasema eti Joho ataunda chama yake kama hatapewa nafasi hapo kwa serikali. Si yeye alikuwa ODM? Si yeye alisema Ruto ni mwizi? Si alisema Ruto ni chizi? Ati hawezi shika wheelbarrow? Safari anashika wheelbarrow, anatokwa na jasho, anaambiwa sukuma. Si amekuwa gavana hapa miaka 10, amefanyia nini wananchi? Si amekuwa mbunge wa Kisauni, amefanyia nini wananchi? Si amekuwa yeye naibu, amekuwa waziri msaidizi, amefanyia nini wananchi? Na hata sasa hivi ni waziri, lakini hakuna kitu anafaa. Unatuma wabunge waseme ati wewe ni kingpin. Hawa wabunge waambiwe mimi ndio kingpin wa maskini hapa Mombasa. Si namna hiyo? Hamuwezi kuwa kila mara mkikaa mnapanga tumbo zenyu, hamujengi chochote. Rais akija hapa Mombasa, hamumwambii mnahitaji hospitali, hamumwambii mnahitaji viwanda, hamumwambii mnahitaji maji, stima. Leo Mombasa haina maji, hamumwambii rais chochote. Akija hapa rais, mnasema oh, rais wajua sisi ukisimama nyuma ya Joho tuko na wewe. Kwendeni huko. Badali muombe hospitali, mnaomba ati kusimama nyuma ya mtu. Inaniuma jamaa, inaniuma. Inaniuma. Na sisi tunajua mpango wao. Muunde chama mkitaka, mutaputa wananchi hapa, mutawapata wananchi hapa. Wananchi hawakuli chama. Wananchi watakuuliza maswali. Mohamed Ali umefanya nini? Nimefanya ABCD. Wewe umefanya nini? Utatuambia umefanya nini. Lile kubwa tunakumbuka mpaka wa leo umefanya ni kuleta Alikiba. Angalieni vile watu wa bara wanachagua viongozi. Chagueni hivyo viongozi. Watu wanajielewa, watu wanapigania maslahi ya wananchi wenyu. Hii kiti ya ugavana isiwatie moto sana, isiwatie tamaa. Msiende kuungana na pesa zenyu haramu, mutake kupangia wananchi wa Mombasa. Muje na pesa zenyu. Na mimi nimeambia wananchi wa Mombasa, wakiwaletea pesa kule, wakileta unga kule, wakileta dera vae, wakileta kitu yoyote mnachukua kwa mpigo. Lakini mkifika kwa kura, kwa debe, mnapigia handsome. Very good, very good. Tuko pamoja hapo.